Mwenyekiti wetu wa ZATI Bwana Seif, ndugu Seif Misri, ni kuiomba serikali iangalie upya uamuzi wake wa kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa sekta binafsi. Sababu hasa ni kwamba kimsingi ZATI kama taasisi ambayo inaundwa na wawekezaji wazalendo, hatuna tatizo wala hatuna kipingamizi cha kuongezwa kwa kima cha mshahara, kwa sababu tunaamini kwamba maisha, gharama za maisha zinapanda, watu wanahitaji kuondoka na janga la umaskini, na huwezi kuondokana na umaskini ikiwa kipato chako hakiongezeki. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba wakati serikali wanafikiria au wakati wamefikiria kuongeza kima cha chini cha mshahara, wawafikirie na hao walipaji wa mshahara hali zao. Biashara zetu zina changamoto nyingi, lakini vile vile ongezeko limekuja katika wakati ambao biashara nyingi zimeshakuwa na mipango. Biashara zina mipango, biashara zimeshakuwa na watu washapanga bajeti zao. Sasa ukiweka ongezeko la kima cha chini katikati, manake nini? Manake mahesabu kwa maana ya viwango vya mshahara na hela ambazo pengine mwekezaji au mfanyabiashara yoyote au mwajiri yoyote alikuwa amezitenga kwa ajili ya mipango mingine, aidha kwa kuongeza majengo ya uwekezaji wake, aidha kwa kuongeza jambo lolote. Maanake sasa aachane na kutanuka kwa biashara, aende kuongeza hilo fungu kwenye fungu la mishahara. Lakini la pili ndio nasema ni muhimu sana kukawa na makubaliano. Mjadala hii ikianza isifike mahali mtu au upande mmoja wakaamua kufunga mjadala kwa kuamua bila ya ku come up with consensus. Serikali siku zote imekuwa ikisisitiza kuwepo kwa